CCM mkoa wa Mwanza kazini. Huu ni mchaka mchaka wa wana CCM ukiwashirikisha viongozi, ikiwa ni mapokezi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza wilayani Kwimba, haswa naye amejumuika. Hii ni ziara maalum ya kimkakati ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Sixbert Luben aliyoifanya wilayani Kwimba, iliyokutanisha viongozi mbalimbali wa chama kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya taifa, iliyojumuisha kata mbalimbali za wilaya ya Kwimba. Akiwa katika mkutano huo, mwenyekiti huyo amezungumzia swala zima la mahusiano mazuri kuanzia ngazi ya chini kama wenye viti wa vijiji, ngazi ya matawi wanapaswa kuheshimiwa vizuri kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Abantu bena batene mishahara mwirabuzo. Si mwenyekiti unafahamu? Hawana mishahara. Unaona? Ukimcheki mwenyekiti wa Nyamilama hapa ana mshahara wote kwa mwenyekiti? Hamna. Abiso mchama tukafataka heshima tu bakosha na bakima. Ile heshima tu huyo mwenyekiti okata. Si ndio hivyo? Sasa na haka kaheshima nako kinyang'anywa wasajua kirudi. Tu wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, ili mimi kama mwenyekiti wa CCM wa mkoa nitaendelea kulitolea maelekezo kuanzia kwa mkuu wangu wa mkoa, nitampatia maelekezo, waheshimiwa wakuu wa wilaya tutawapa maelekezo, na viongozi wa chini yao tutaendelea kuwapa maelekezo. Lengo letu ni kwamba chama na serikali kiwe kimoja, ili kusudi tunapokwenda kuitafuta hii serikali, mtu anakwenda kujitoa kwa sababu anatambua serikali ni ya kwake. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameeleza sana hapa juu ya utekelezaji wa ilani, na Mheshimiwa mbunge ameeleza kwa upana sana juu ya utekelezaji wa ilani, shughuli mbalimbali zilizofanywa na Mheshimiwa Rais. Na nyinyi huko mnaokaa kwenye makata, hasa waheshimiwa madiwani, nadhani mnakubali haya yote bila kipingamizi chochote, si ndio? Kuna kata mimi nimezitembelea, unakuta tu kuna kata imepelekewa hadi bilioni 2, kata moja ambayo haijawahi kutokea toka tupate uhuru. Kwa kipindi hiki tu ndio kipindi ambacho hela wameipampu kwa wakati, yani hela imekuja huku nyingi zaidi kuliko kipindi chochote kile kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na miradi tunaiona ni usiku na mchana, baadhi ya maeneo wakandarasi na wale watu wote tuliowapa shughuli wanafanya kazi. Kuna mradi wa maji ambao utakuja hadi Sumve, naona mjautaji, unatokea Usagara, ni mradi wa bilioni 38, si ndio Mheshimiwa DC? Ulikuwa na ucheleweshaji kidogo, lakini juzi nimemuulizia mkandarasi tayari yuko site. Kwa hiyo hata ya maeneo ya Sumve baadhi ya kata ambazo zilikuwa hazina maji zinakwenda kupata maji kwa sababu mradi ule ni mkubwa. Hatuendi kuandaa wapiga kura wa kumpigia 6 2027. Tunakwenda kukiandaa chama chetu ili uchaguzi ujao mwaka kesho serikali za mitaa tushinde kwa kishindo, kwa vitongoji, vijiji na mitaa yote. Tunapokuja 25 nipitishe madiwani wote, Mheshimiwa Rais na wabunge wangu wote.
Sambamba na hilo, wajumbe wa Halmashauri Kuu Taifa Helen Bugohe na Jamal Babu katika kikao hiko wamezungumzia viongozi ambao wamepata nafasi katika maeneo mbalimbali wanapaswa kuwa na wajibu wa kutekeleza ilani ya chama ambayo wameitembeza kwa wananchi.
Kwa baraka alizonipa Mungu kuwa mjumbe wa taifa, lakini sisahau nyumbani. Tutashirikiana pamoja katika kukijenga chama. Mama zangu, ndugu zangu, wote tuliomo humu ni viongozi. Tumetoka kuchaguliwa wote mwaka jana, si ndio? Wote tumepita kwenye kikaango. Niwaombe ndugu zangu, uchaguzi umeisha. Uchaguzi umeisha. Sisi wote viongozi kwenye maeneo, kwenye nafasi tulizozipata, tuna wajibu wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yetu. Maana sisi Chama cha Mapinduzi ndio tulipeperusha ilani ya Chama cha Mapinduzi na ikakubaliwa na wananchi. Hivyo hatuna ulazima wa kuitetea ilani tuliyoitembeza kwa wananchi. Sisi ndio kutatua kero mbalimbali zilizoko kwenye maeneo yetu, maana sisi ndio viongozi na kusimamia miradi yote iliyoko kwenye maeneo yetu. Hakuna mtu yeyote kwenye eneo lake anayetoka.
Ambapo hakuna mradi wowote ambao Rais Samia Suluhu Hassan hajaleta pesa kule.
Hatutaki kusikia, na kwa mujibu wa katiba kiongozi yoyote awe mtendaji anaanza sasa hivi kupita na wagombea. Tena afadhali upande wa huku Sumve, kila mmoja tayari ana mgombea wake. Hatutaki mnadhoofisha aliyopo, awe diwani awe mbunge, msiwadhoofishe. Hata mpira ni dakika 90. Sasa bado hawajamaliza dakika zao 90, wewe umeshaanza kufikiria mwingine. Utamfanya huyu aache kufanya kazi zake, sasa aanze na yeye kujipanga, maana mbinu za kujipanga na yeye anazo.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Kwimba Architect Gwilabuzu Ludigija amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mapinduzi makubwa katika wilaya ya Kwimba kwa kutekeleza miradi mbalimbali. Naye mbunge wa jimbo la Kwimba Mheshimiwa Shanifu Mansur Jamal ametaja miradi ambayo imetekelezwa na kutaja miradi mikubwa ya maji ambayo imetekelezwa na jinsi itakavyokuwa na mchango mkubwa kwa wakazi wa Kwimba na Mwanza kwa ujumla.
Serikali pamoja na chama, mahusiano ni mazuri sana. Tumeendelea kushirikiana na viongozi wenzangu ngazi ya wilaya, lakini na viongozi ngazi za kata katika kuhakikisha kwamba tunasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao kimsingi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Kwimba amefanya mambo makubwa kwenye elimu. Mheshimiwa ndugu mwenyekiti, ameendelea kuboresha miundombinu ya kujifunzia kwa wanafunzi kwenye shule za sekondari, shule za msingi. Tumeweza kuletewa fedha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya uboreshaji wa shule za msingi, na hii baada ya kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye eneo la sekondari, na sasa Mheshimiwa Rais amegeukia eneo la msingi. Tumeletewa ujenzi wa madarasa kwenye shule ya msingi Zizimba A ambayo ni shule mpya kabisa yenye madarasa 16. Ni shule ambayo kwa kweli ni ya mfano.
Sasa hivi tuna miradi ya umeme inapelekwa umeme Mhande na Kibubiji. Tukimaliza pale mpaka Disemba tutakuwa tumemaliza vijiji vyote kwenye jimbo la Kwimba, tutakuwa tuna umeme. Mwaka huu tumepitisha budget juzi ya trilioni 44.9. Tunapeleka fedha za kupeleka umeme kwenye vitongoji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tunaelekeza budget ya serikali kuu kupeleka umeme kwenye vitongoji. Vijiji tutakuwa tumemaliza mwaka huu, tunaanza kupeleka umeme kwenye vitongoji. Takriban bilioni 380 zimepangwa za kupeleka umeme kwenye vitongoji mwaka ujao, mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala lingine la maji niseme tu kwamba jimbo la Kwimba, wakati mimi ndio nilikuwa nimeanza ubunge, hatuna maji ya Ziwa Victoria. Leo tuna maji kwenye kata 13. Tuna miradi miwili ya maji ya Hungumalwa ambayo Mheshimiwa DC amesema ya bilioni 10, na kuna mradi mkubwa wa Nyamilama ambayo zikikamilika zitakuwa zimepeleka maji kwenye kata 14. Tutakuwa tumebakiza kata moja tu ya Mwankulwe. Jimbo la Kwimba tuna vijiji 59. Vijiji vyote ni CCM. Sio kwa bahati, kwa kura za kutosha. Hakuna hata kijiji kimoja ambacho tuna upinzani leo tunavyoongea. Tumekaa vizuri. Jimbo la Kwimba kata zote 15 ni CCM, tuko vizuri kweli kweli. Changamoto ipo tu wale wenzetu wa ndani kwa ndani wanaokuja, lakini bahati mbaya wakiona maji kina kirefu wanakimbia, na sisi tunawaacha. Wakija na vile vidogo visenti vidogo vidogo tunaachia, wacha watu wapate, lakini maji ni marefu, wanazama, wanaanza kufanya malalamiko. CCM oye! Kwimba tuko safi.
Ikumbukwe kuwa lengo kuu la ziara hii ni kuimarisha ustawi wa chama. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.
Sisi kutoka Kwimba tunaingia,